Mimi niwashukuru sana sana kiukweli sana kwa sababu ukiangalia lile zoezi lilibebwa sana na kura, kura ndo zilibebwa sana, na ukizungumzia kura lazima uzungumzie mashabiki kwa sababu wao ndo walikuwa wanapiga kura. Mimi nisingeweza kupiga kura, mimi niliimba na timu yangu tukajitahidi kufanya muziki mzuri, tukaupromote, nyinyi mkaupokea, lakini kura zenu ndo zimesababisha kufika hapo. Ombi langu mimi kiukweli ni moja tu. Unajua lazima kama alivyosema mheshimiwa hapa, muziki wetu ushakuwa watu wanaukubali na tushaona njia kama tunaweza. So lazima sisi tujiamini wenyewe, tusikae kae sana nyuma kwa sababu watu kuna ile kuogopa cha kuona kama watanipokea kweli. Na zile zama nitashindwa kuongea kizungu nitachekwa. Mimi nishachekwa sana kwenye kizungu sana. Lakini sasa hivi naenda kaingata Big Brother na blokeni zangu hivyo hivyo, lakini napita hivyo hivyo. Nimeingia hapa juzi Faria hajaongea, mimi nimeongea. Siku zile pia nikapata nafasi ya kutoa tunzo. Unajua unapokuwa unajiamini na kujifunza kila kitu kinakuwa kinaenda. Lakini tukijiweka nyuma hatuwezi kufanikiwa. Chingine mimi nilikuwa nataka niombe tufute zile zama za kutengenezeana matatizo wasanii wenyewe kwa wenyewe wa Tanzania kwa sababu haiwezi kutusaidia kabisa. Nilikuwa naongea kitu mkubwa hapa. Nimefika Nigeria nilikuwa najiona kama mkiwa kwa sababu niko peke yangu. Nikiangalia huku simuoni hata Jagwa, huku sioni wasanii wenzangu, namtafuta Dimples, namtafuta nani, hata Ali simuoni. Lakini tungekuwa tuna moyo wa kusapotiana, basi wote tungekuwa tuko pale at least hata watatu wanne. Mimi niwape siri moja. Unapoenda mtu, kwa sababu muziki ni connection. Mimi napokuwa na connection, ukinionyesha unanichukia, siwezi kukupa connection, nitakausha. Lakini ukinionyesha kama tunafanya kazi kwa sababu ya nchi yetu, lazima nitahakikisha na mimi penye kukuwezesha na kuwezesha. So hii pia sio tu kwa wasanii, kwa sababu pia sometimes ugomvi unachangiwa na mashabiki wenyewe. Mtu anaweza akatengeneza vitu hivi na hivi na hivi ambavyo vinakuwa vinatua wenyewe kwa wenyewe. Sasa ukimkuta mtu mwenye hasira kama mimi, naenda kushutia video kwa kulifaza na kuchanganya akili kabisa. Lako la kwanza, mimi mtazamo wangu mfupi naona inaashiria kwamba muziki wetu unakuwa na unaanza kuheshimika, kwa sababu kama mtu mwanzo alikuwa hawezi kucomment vizuri, anaona kama wameotea tu. Sasa hivi ana comment vizuri, na maana anajua kabisa kama muziki haubahatishwi Bongo Flava. Sasa hivi muziki wenyewe. Na kiukweli kabisa ukiangalia sasa hivi Afrika nzima imetupia jicho katika muziki wa Bongo Flava, imeangalia Tanzania kama wanaleta kitu gani. Hizi. Na mimi baada ya kurudi niseme tu nitajitahidi nifanye kazi nzuri sana. Nimekuwa nafanya kazi kila siku usiku na mchana. Mimi nikikwambia muda wa kulala wangu ni mdogo sana. Lakini kazi zangu haziwezi kufika bila support. Kwa sababu hapa nilipofika 100%, yani mashabiki wamechangia sana. Zile vurugu vurugu za Instagram, sio Facebook, wapi na nini, media kusupport kila dakika, mablog yetu amechangia sana.
Wachonganishi hao, wana wivu wao, wamenuna. Twende wewe. Basi twende usiku na mchana, nitakupenda.